Naam, Julai 26, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine ambayo inaruka kupitia hapa hapa Icon TV, na leo nipo na ndugu yangu, kaka yangu Abduli Mluya ambaye ni katibu mkuu kupitia chama cha DP, lakini pia ni mjumbe wa kikosi kazi kile ambacho kinafanya kazi chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza, lakini kikubwa zaidi miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa tangu ulipoanzisha. Kama wao wanasiasa wanazungumziaje nini ambako walionayo pia katika miaka hii 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Niambie sasa kwenye najua sasa hivi tutakuwa tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa, lakini baada ya uchaguzi wa serikali ya mtaa tutakuja kwenye uchaguzi mkuu ule wa 2025. Unadhani nyinyi kama wapinzani bado kuna haja ya kuungana kwa pamoja kupata nguvu ya kuweza kuiondoa CCM madarakani? Au nadhani mmoja mmoja tu peke yake ndio ataweza kuiondoa CCM madarakani?
Waswahili wanasema moja ni nguvu. Mkiungana mnakuwa vizuri zaidi. Mnakuwa vizuri zaidi. Na CCM ni dudu likubwa sana. Likubwa sana. Na hata wanaosemaga mmoja mmoja, oh mimi sijui nimeshinda, nimeibiwa kura. Hii hadithi iliisha kwa Daudi na Goliati. Ndio iliishia huko kwamba mdogo alimpiga mkubwa. Lakini kwa chama ambacho kimetawala, kimekita mizizi, kiko paka kwenye grassroots, eti mimi nitoke huko maji matitu huko nije nisiwe nimeshinda, hapana. Lakini vyama vikiungana, mnaweza mkaleta jambo fulani, kwa sababu
Lakini Tundu Lissu alisema alimshinda Magufuli 2020.
Maneno tu. Unajua wakati fulani mimi waspendi sasa kukata kona. Sawa eh? Kuna maswali niliuliza baada ya nilifanya interview na radio na TV moja. Nikasema Tundu Lissu atuambie alikuwa na kura ngapi, kaibiwa ngapi, akabakiziwa ngapi. Sawa? Takurudisha nyuma. Uchaguzi wa mwaka 2010 Mheshimiwa Jakaya alifanya mkutano pale sokoni hapa. Akasema hivi, wana CCM tuko milioni 5 tunaoingia kwenye uchaguzi. Akasema hivi, kila mtu mmoja akatafute watu watatu kupiga kura, maana watakuwa milioni 10 na ngapi? Milioni 15. Sawa? Lakini akawataja wajumbe nyumba 10, kamati ya siasa, halmashauri kuu, wakafika milioni 5. Umeelewa? Sasa huu ndio msingi chama ambacho unaingia kwenye uchaguzi. Sasa ili uonekane umeibiwa, ina maana kwenye hizi milioni 5 zako ambazo ulikuwa unazo unaingia nazo kwenye uchaguzi zimepungua, na wao wamekuthibitishia kwamba tulipiga kura. Sio, unaelewa eh? Ukiniambia hivyo nitakuelewa. Lakini tu ni watu wamepiga kura walikuwa wanajaa kwenye mikutano, no. Takwimu za Synovate nafikiri ilikuwa mwaka 2000, uchaguzi mwaka 2000, chama kilichoongoza kwa mahudhurio kwenye mikutano yake ilikuwa ni Chadema 2005 sijui. Walirusha helikopta eh? Anagombea mbele kwa mara ya kwanza. 2005. Sawa, chama kilichoongoza kwa takwimu zile walikuwa ni Chadema. Chama cha pili walikuwa CCM. Chama cha tatu walikuwa CUF. Walipokwenda kwenye boksi CCM akaongoza, akafuata CUF, wakafuata Chadema. Kwa hiyo watu kuja kwenye mkutano wako sio kura. Mwingine anakwenda kumshangaa tu, hivi Mluya ndo nani? Atazungumza nini? Kaja na nini? Hivyo tu. Sawa? Kwa hiyo mimi usikubaliane na hiyo. Kwa jinsi ninavyoliona lile kubwa la CCM, eti kwa wewe usimame kama moja ukashinda, hapana. Lakini naamini kabisa vyama vikikubaliana, maana kwanza mkubaliane, mkaridhiana, mkaungana, sawa, mkasimamisha mgombea urais na mkaacha kusalitiana, linaweza kutokea jambo. Kwa mfano, sisi umoja wetu vyama 13 tumesimamisha mgombea urais. Hii nchi ina mikoa 31. Sawa eh? Sasa tukasema hivi, kila chama tunakipa mikoa miwili. Eh? Wewe utoki huko, yani wewe unamwombea kura ndani tu huko mikoa yako miwili. Sawa? Kwa hiyo CCM atakuwa na kazi, aende akajibu Arusha, aende akajibu Mbeya, aende Songea, aende huku. Wakati anaondoka kujibu huku, sisi tunafanya siasa. Tunaweza kuleta changamoto fulani. Lakini kwa hii mmoja mmoja hapana. Siamini katika hilo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.